Na tumeambia polisi, mtu yoyote mwenye atakaribia police station, piga yeye risasi.
Mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali akienda kotini.
William Samoei Ruto. Wakati jana umesema shoot but do not kill. I want to repeat it here. In fact, shoot and kill. You
Serikali ya Kenya imefika pabaya. Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen alisema shoot to kill, yani piga risasi ua. Rais Ruto naye akaja akasema shoot in the leg, yani piga risasi kwa miguu. Na sasa mbunge wa Belgut NelsonKoech naye anasema haitoshi, lazima iwe shoot to kill, yani lazima iwe kupiga risasi na kuua. Je, hii ni amri ya kuua vijana wa Gen Z au ni hofu ya mabadiliko? Leo tunaweka kauli hii hadharani na wewe utatoa maamuzi yako. Sikiliza vizuri. Wiki chache zilizopita, maandamano ya vijana maarufu kama Gen Z yaliikumba Kenya kwa kasi. Maelfu ya vijana hata wazee walimiminika mitaani kuupinga ufisadi, gharama ya maisha na mfumo wa utawala. Lakini badala ya majibu ya kisera, walipewa majibu ya risasi. Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen alionekana kwenye video akitoa kauli ya kushangaza kabisa, akisema shoot to kill au piga risasi ua kwa waandamanaji. Hebu sikiliza mwenyewe, manake hii kauli sio nyepesi. Waziri wa usalama anatoa ruhusa ya kuuawa kwa raia wanaoandamana. Hii ina maana gani kwa uhuru wa kujieleza nchini Kenya?
Ya kwamba sasa ile kupembelezana na wakora ati wanapewa bondi ya pesa kidogo, alafu wazunguke hapo wakuje tena kupigana na polisi, lazima ikwishe. Tumeelewana? Ile shida yenye inafanya hata polisi saa ingine ipige wakora risasi ni kwa sababu wanashikwa, wanaenda, wanarudi, wanakuja kuchekelea polisi kuambia sasa tulifika wapi, hakuna penye tumeenda. Si ni ukweli? Na tumeambia polisi, mtu yoyote mwenye atakaribia police station, piga yeye risasi. Mtu yoyote atajaribu wa msaada ni sawa.
Sasa siku chache baadaye, Rais wa Jamhuri ya Kenya Bwana William Ruto naye alitoa agizo lake, lakini akaleta tofauti kidogo. Badala ya shoot to kill au piga risasi ua, yeye akasema shoot in the leg au piga risasi miguuni. Je, hii ni njia ya kupunguza ukatili au ni hali mpya ya kuhalalisha matumizi ya nguvu? Kwa nini rais anazungumzia kupiga waandamanaji risasi miguuni badala ya kusikiliza kilio chao? Je, huu ni udikteta unapoanzia kuchipuka?
Watu wa Nairobi tumekubaliana na tumeelewana. Tunataka amani Kenya. Tunataka watu wafanye biashara. So mtu ambaye anaenda kuchoma biashara ya mtu mwingine, mtu ambaye anachukua moto anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine, mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali akienda kotini. Yes. Asimuue, lakini wapige hii miguu ivunjike ndio aende kotini, aende hospitali akienda kotini. Hapana, hatuwezi kukubali mtu ambaye anaamuka kwake anaenda kuchoma mali ya mtu mwingine, biashara ya mtu mwingine. Iko haki hapo kweli? Hapana, hiyo mchezo watu waache. Kwa hivyo mimi nataka niseme askari wasipige wananchi risasi kuwaua.
Na sasa mbunge wa Belgut NelsonKoech ameenda mbali zaidi. Badala ya kukosoa agizo hilo, anataka liwe kali zaidi. Anauliza kwa nini wapigwe risasi kwa miguu? Kwa nini tusiseme wazi wapigwe risasi kuuliwa? Kauli hii inaweza kuwasha moto mkubwa sana katika taifa la Kenya. Manake mbunge akitaka polisi wapewe ruhusa ya kuua raia, hii ni hatari kubwa kwa demokrasia.
Kuna na mimi nataka niseme na nishukuru Rais William Samoei Ruto. Wakati jana umesema shoot but do not kill. I want to repeat it here. In fact, shoot and kill. You cannot have someone coming after your life and you do not want to shoot and kill. You cannot have someone who is going to terrorize you and your family and you are telling me you cannot shoot and kill. You cannot have someone who is coming after your businesses armed and with weapons and you want to tell me that you cannot use shoot and kill. The Constitution, the Police Act has given the police the powers to use their arms where they have evaluated the risk of their lives is in danger. And I want to say These people have been terrorizing people. Anyone who wants to go to a protected area like State House is not an ordinary person. That is a criminal. That is an armed person that must be dealt with with equal force. And the only force that applies to such people is to shoot and kill. If you think that the government is sending goons and arsons to attack people's property and investments, why do you have a problem when the government then goes after the people they have sent, as you claim? Wacha, we will arrest everyone, and I can tell you they are terrorists, and they are going to be charged as either facilitating terrorism or they are terrorists themselves. Yule mama ambaye alichomewa biashara yake ya county supermarket alifanya makosa gani? Upuzi yenu mnatuambia sijui one term, one term ya nani? Nani alikuambia sisi ndio tutakaa one term? Kibaki hakukaa one term, Uhuru hakukaa one term. Sisi umeona wakati imetufikia ndio sisi ni washenzi tukae one term. Tunapiga mbili, term mbili mfululizo. Kama taifa la Kenya na kama jamii hatuwezi hata siku moja, na wasifikirie sisi ni waoga ati wanatupangia na sisi tumekaa hivi. Kama ni kupanga, wasifikirie hatuwezi kupanga. Ni vile tunapenda amani na wachunge hii amani sana. This country, blood has been shed enough times, and we will want to warn all those who want to orchestrate violence in our nation that we will not allow the temptation to join your chorus.
Kauli hizi tatu hazitakiwi kupita kimya kimya. Ni sauti za viongozi wa juu wakiongea kuhusu maisha ya wananchi wao. Na sasa tunakuuliza wewe mtazamaji wangu, je, unadhani viongozi hawa wanajali wa Kenya au wanajaribu kuzima harakati zao kwa kutumia risasi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye comment section, manake ni wakati wa Afrika Mashariki kusimama kidete kwa haki, kwa uhuru na kwa utu wa kila raia.
Kama president wa Kenya mzima anaweza simama kwa media, anatangaza kwa nchi yake na nchi zingine zinamwangalia, yani mapresident zingine za nchi zingine wanamwangalia, anatangaza anasema kwamba kijana yeyote akipatikana kwa police station ama akipatikana akiiba ashutue risasi ya mguu. Huyo ni president anaongea, alafu mnakuja kuchekacheka hapa. Mimi nashangaa na Wakenya sasa. Na unajua wakati anasema namna hiyo, anasema kuhusu watoto ambao wamezaliwa Kenya. Hii ni maneno ya ajabu sana.
Wakati unaona mbunge chairman wa committee ya defense anasema shoot to kill. The reason why Belgut MP NelsonKoech ako na confidence ya kuorder shoot to kill is because anajua kwa hiyo maandamano mtoto wake hatakuwa. Anajua mtoto wake hana reason ya kuandamana. Anajua mtoto wake akigonjeka atalipiwa ndege aende India. Mtoto wake hasomi in the public education system that has failed. They go to Ivy League schools. Their children do not come to Gikomba, so hatapata cholera. They shop in the mini marts in Muthaiga and the rest. So when he says shoot to kill, the only people in his mind, it's you and me, people who are suffering here. You can barely manage your daily life, and that is the person he's targeting. That member of parliament is an enemy of the people.